Ni ajali ambayo imeacha majonzi na simanzi kwa jamii na taifa kwa ujumla. James Mbatia ni mbunge na pia mtaalamu wa masuala ya majanga, amesema upo muhimu wa kuhakikisha tunaendeleza mshikamano kwa kuwasaidia manusura wa tukio hilo.
Kwa wakati huu tusishikane mashati, mwingine aanze kukimbia, mwingine aanze kuficha hii hali iliyoko sasa hivi. Tuwasitiri majeruhi hawa, msiba ni wa taifa, tuomboleze. Tukimaliza tuanze kuulizana kwa nini ni uzembe, kwa sababu is a known known risk.
Jumuiya ya wafamasia wanaomiliki maduka ya dawa hapa nchini Popta ni miongoni mwa taasisi zilizoguswa na tukio hili, ambapo wameamua kutoa misaada kwa majeruhi waliolazwa katika hospitali ya taifa ya MUHIMBILI.
Nitumie fursa hii kwanza kutoa pole kwa Watanzania wote kwa niaba ya wafamasia wengine, kwa sababu hili janga ni letu sisi wote, lakini mahususi wakazi wa mji wa Morogoro, na vile vile tuunge juhudi za rais wetu ambaye jana alikuweko hapa kutoa pole, Rais John Pombe Magufuli. Tumeona ni vizuri tuendelee kuwa pamoja.
Kwa upande wa hospitali ya taifa MUHIMBILI, kupitia kwa mfamasia mkuu wa hospitali hiyo Deus Mboma na mkuu wa idara ya CSSD Batisaje John, wanashukuru kwa msaada walioupata.
Shukuru sana wenzetu waliotuunga mkono katika kuwahudumia wagonjwa wetu, na wagonjwa wetu wapo, tunao, tunaendelea nao, na kwa hiyo misaada kama hii wenzetu wanapotuunga mkono sisi tunashukuru sana.
Na sisi tumekuwa tumejipanga vizuri na tunaendelea na kazi vizuri, na matirio yaliyopo haya yataenda kuwasaidia wagonjwa kwa aina ya pekee, kwa sababu watu walioungua moto vifaa mlivyovileta ndivyo vinavyotakiwa kuvitengenezesha.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa hospitali ya MUHIMBILI Aminieli Eligaesha amezungumzia maendeleo ya baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo ya moto waliolazwa katika hospitali hii.
Ni kweli wako ambao wameungua 80%, lakini kadiri tunavyowahudumia unaona kabisa kwamba kuna matumaini. Kwa hiyo niseme tu niendelee kuwatia moyo wale ambao kwa kweli wana ndugu na jamaa ambao tunao, wawe na moyo na subira. Ninaamini mambo yatakuwa mazuri.
Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kukumbwa na ajali kama hii, ambapo baadhi ya wataalamu wa masuala ya majanga wanaona ni muda mwafaka kwa elimu ya majanga kujumuishwa katika mitaala mbalimbali ya elimu hapa nchini ili kuokoa nguvu kazi inayoteketea kutokana na majanga mbalimbali ikiwemo ya asili. Innocent Msua, TBC, Dar es Salaam.